Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizerei. Rais Samia Suluhu Hassan leo alikuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya demokrasia duniani, ambapo pamoja na mambo mengine ambayo ameyazungumza, ameonyesha kushangazwa na kile alichokiita chokochoko za watu ambao wamekuwa wakichokoza kwa kuandika kwenye magazeti ya kwamba Samia hatosimama, yaani kugombea urais, huku akihoji ni nani kawaambia. Rais Samia amewataka wanawake kumweka rais mwanamke mwaka 2025 na akisema ya kwamba kwa sasa yeye amekuwa rais kwa sababu tu ya kudra ya Mungu baada ya kifo cha hayati Magufuli, lakini kabla ya hapo alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo kuna kila sababu ya mwaka 2025 kwa mara ya kwanza Tanzania impate rais mwanamke.
Nakaribia kumaliza, lakini kabla sijamaliza niseme, wanawake mpo? Haya, leo hapa mmempa tunzo rais wenu, rais mwanamke kwa bashasha na furaha kubwa. Lakini nataka niwaambie wanawake, bado hatujaweka rais mwanamke. Rais mwanamke huyu amekaa kwa sababu ya kudra ya Mungu na matakwa ya katiba. Wanawake oye! Tulichokichangia sisi na dada zetu na mama zetu kina mama Anna Abdallah ni ile kusukuma mpaka mwanamke akawa makamu wa rais. Ule ndio mchango mkubwa tumeufanya wanawake. Wanawake oye! Lakini kufika hapa, kama isingekuwa kudra ya Mungu ingekuwa ngumu sana. Tungefikia hapo kila mwaka tunakwenda hapo ni hapo ni hapo. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamuweka mwaka 2025. Wanawake oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mwaka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimuweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana. Wameanza kutuchokoza, wameanza kutuchokoza kuandika kwenye vigazeti Samia hatasimama. Nani kawaambia? Wanawake oye! Fadhila za Mungu zikija mikononi kwako usiziachie. Wanawake wamefanya kazi kubwa kuleta uhuru wa nchi hizi. Wanawake tumefanya kazi kubwa kujenga siasa za nchi hizi. Tumebeba sana wanaume katika siasa za nchi hizi. Leo Mungu ametupa baraka mikononi. Tukiiachia Mungu atatulani.
Twende pamoja na Mama Samia.
Wanawake oye! Tanzania oye! Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Mungu abariki demokrasia yetu Tanzania. Mungu atubariki wanawake wa Tanzania. Na waaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.